Yo, bwana mambo vipi? Mimi nitaka nitoe ufafanuzi kidogo kwa ndugu zetu hao comedian ambao mmetuzidi umaarufu, mmetuzidi fan base, mmetuzidi vitu vingi sana. Unajua sisi ma underground, sisi ambao bado tuna followers wachache, huwa tukifanya vitu, yani tukifanya kitu, afu baadaye hicho kitu kikaja kikafanywa na mtu labda mwenye fan base kubwa au mwenye followers wengi, inaonekana kwamba yule underground ndo kakopi kile kitu. Umeona? Lakini kuna kitu hapa amekifanya Shafi Brand, ni ana fan base kubwa, ana followers wengi Instagram, TikTok, lakini kuna kitu amekifanya ambacho kiukweli mimi sijaelewa elewa ni imekuwaje kuwaje, kwa sababu amekuja kutengeneza content ambayo mimi nimeitengeneza miaka, yani nimeitengeneza mwaka wa nyuma huko, yeye anakuja kuitengeneza leo, anakuja kuifanya leo. Umeona? Bro, labda nikwambie kitu kimoja. Sisi tunafikiria, tunafanya vitu ambavyo tumevifikiria. Wewe yani sijui labda ndio ile ustar kuvimba nini kwamba kwa kuwa huyu underground mimi hata nikifanya mimi nitaonekana ile mimi na namna gani. Afu wewe mwanangu ushagombana mpaka na Steve, ushagombana na Steve kisa idea, umeshagombana na Mwala comedian wa Mwanza huyo. Kwa sababu ya hivi vitu vidogo vidogo sijui nini. Wewe kama umependa idea za mtu mwanangu, wewe mwambie tu mtu akubless ufanye. Hebu niangalizie hii clip. Hebu angalia hiyo clip hiyo. Hiyo content nimeitengeneza mwaka mmoja nyuma uliopita. Hii hapa.
This man.
Acha Mungu, mimi nashangaa ila watu jamani. Watu mpoje? Tena nyinyi mnajiita walokole nyinyi. Yaani nyumbani redio kidogo, mziki kidogo umeshafukia watoto. Wewe zimeni kelele, mimi nimelala, zimeni. Tueni kelele. Kanisani baba spika tatu. Kupita hivi unakoloma. Unakoloma mchungaji upo kwa jina la Yesu. Wewe umekoloma baba. Eh? Njoni kanisani msali, msije kulala. Acheni kusumbua wachungaji wanaongea peke yao.
Haya, wewe content yako hii hapa umeiposti juzi tu hapa. TikTok ni kama ya 6 ya 7 kushuka chini. Umeona? Hii hapa.
Ila shetani nyumbani kukiwa na kelele kidogo tu hauwezi kulala, lakini kanisani unakaa.